My guys, the drama continues. Pastor Kanyari is stopped by Milimani Court from taking the kids before solving the issue with Tash, the late husband of Betty Bayo. My guy, hata sio the late. Kizungu saa imekuwa mingi. But my guys, today it's on 21st November 2025. It's on Friday as we are recording this particular video. Saa hii ni saa 2 na dakika 40 as it is airing. So my guys, Milimani Court imeweza kutuma barua kwa Pastor Kanyari ikamwambia uache kuchukua watoto saa hii and leave Tash with the kids until you solve this particular matter. This is after a Kikuyu gospel musician alikimbia kwa koti to stop Kanyari from taking the kids. Sasa mi swali yangu ni je, mbona Kanyari anastopishwa asichukue watoto? I have the answer. Kuna pesa ilichangwa 25 million. Kama hujacheki the last episode, you need to check it out because hapo ndipo uhondo iko. From that particular 25 million ilikuwa ya watoto. So that money will be given to the person who will be with the kids. Na kama hatakuwa na hawa watoto, my guys, kama hatakuwa nao anapatiwa pesa ya nini? It is not possible. So sasa hapa watu wameanza kupigania pesa ya mazishi. Sasa hii, what is this? Mnapigania pesa ya mazishi? You know, jana Bishop Wanderi alisema mazishi is not a good thing. Kifo si something that you should celebrate. Lakini kuna watu wana celebrate the opportunity. Wewe ukiona opportunity of going away with 25 million at a go na uache watoto, my guy, that's a perfect chance. But hii 25 million itaenda na ule ataenda na watoto. Sasa hapo ndipo kunaanza kuwa na mvurutano kiasi. Lakini hata nyinyi mlijionea Kanyari anatambuliwa sana kuliko Tash in the event. But you know what? The committee inatambua Tash kuliko Kanyari. Now that is the other side of the story yenye huwezi ambiwa. Because treasurer ni nani? Jane Muthoni, siding with Tash. Because Tash is a Kenyan America, same as Jane Muthoni in this particular whole story. Ukienda kwa watu kaa kina Royce Kim, they don't support Kanyari, they support Tash. Ukienda kwa Shiro wa GP, they don't support Kanyari, they support Tash. So it's up to you to make the right decision right now. Because sasa ukiangalia, ukicheki, unaona hii drama inaelekea wapi? Pabaya. Wanaume lazima walimane. Because I don't think Kanyari anaweza achilia 25 million ya watoto ipotelee hivyo. 25 million na ilichangwa watu wakasema hii inafaa kwenda kwa watoto. Kanyari haiachilia hata kama ataachiwa watoto. But what I know, Kanyari ni sonko, Kanyari ni tajiri, Kanyari is a billionaire. Yaani Kanyari ako kwa ligi yake. So what I should advise Kanyari, hii mali yote yenye iliachwa ya Betty Bayo, yes ni ya watoto, lakini utakuwa ukivutania watoto na unavutania pesa. Siwache Tash aende na hiyo pesa. Tash deserve that particular money more than you. You are not the husband. You are the father of the children, I agree, but you are not the husband. So, mbona ushinde hapo ukibishana na Tash? Wacha Gitau waende na hao watoto. Stop this particular drama. Wacha kuwa dramatic. Mnakimbia kwa koti, mnarudi, sijui huyu apatiwe hii pesa, huyu asipatiwe. Tusifikishane hapo. Let us not get to that particular part. We can argue out, we can war against each other out on social media, but please, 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 tafadhali isifike to that particular whole extent. Tushaanza kuvutania pesa, muanze kutishiana.
Nitakuua, nitakumada. That is not okay. Another thing I want to add, Shiru wa GP, stop interfering with this particular matter. You are not the family member, you are the friend. Na watu wanasemanga urafiki wa watu huanga unaisha wakizikana. So Shiru wa GP, you choose your friend. Your friend was Betty Bayo. It was not Kanyari or Tash. Might be Tash. You know, kuna story nimesikia mahali ya na Shiru wa Oakland. And Shiru wa Oakland huanga anadunga dunga watu na ukweli. Najua inaumanga. Alisema Tash alikuwa na familia huko USA. Shiru anakaa Oakland. So haezi kuwa akidanganya. Anajua familia ambayo ama anajua wife ya Tash. You know, watu walikuwa wamekimbiza huku Moshene wakasema ati Tash bibi yake alikufa, which is he is false. It didn't happen. It was not in that particular way. Ati the first wife alikufa, the second one was Betty Bayo. No, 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 no. That is quite drama. Sasa hiyo ndio tunaitanga drama. Hii ingine tuache chocha. Tuache kuleta chocha nyingi online. Okay, let me clear the air. According to Shiru wa Oakland, Tash anataka kupotea na pesa ya mazishi aende USA kwa ule bibi mwingine na kwa watoto wake because Tash has his own children. So people are saying that they didn't see the family members of Tash kwa mazishi ya Betty Bayo. But my guys, I don't know if you are so blind to see this. Mimi niliona mama ya Tash. I didn't see any other family member from Tash side, but niliona mama ya Tash alikuwa in that particular burial. Sikuona mtu mwingine, hiyo nayo I can. Sikuona family member mwingine because siwajui, hata kama ningewaona siwajui. But there's something I want to say. Kuna watu wanashinda hapa akiuliza Wanja Nyarari ni nani? But let me tell you something. Wanja is a good friend. Hata kama anakuwa na kiherehere for her coming to that particular whole event, anataka kupiga watu makofi. She is a protocol, wanaita protocol management, sijui what. But she did a very great job. And my guys, did you see Wanja Nyarari's daughter? Oh my God. Why? That is the reason anaitwa German Shepherd. She has to be tough. She has to be tough because sasa, you know, all of you keep on saying that Wanja is so beautiful. You have not seen her daughter. Oh my God. A piece of angels. See you!